IEBC, tunawauliza namna hii. Why do you need to scan our iris? Why? Our eye? Why? Something sinister might be going on. And at the same time, why do you want to scan our fingers? Scan our fingers. This issue has been so very simple. Just ID card, just voter's card, and then your photo. Period. Why do you want to scan our fingers and to scan our eye? Tunawaonea 18. Hiyo mambo hapana, hiyo hapana. Tafuteni kitu ingine. Mkituambia tuwekelee kidole ya mguuni sawa, lakini macho na finger, hapana. Tunajua ile mambo inaendelea hii dunia. Hiyo nayo tunakataa.
IEBC. How protected are we? I mean, this is Kenya. We are familiar with the mchezo ya town. You scan our eyes 3 months, 4 months, or even 5 months to uchaguzi. You tell us that the system has failed. Yet you collected our data. Again, I'm asking, how protected are we? Just don't gamble with our sober organs like this. If our fingerprints are not working, please, we can alternate to mguu, our toes. Macho. Hey! Hawa mawakili, ni nini hatuwaoni kotini?
Why is IEBC scanning people's iris? Mbona why? Are they trying to scare people wasikuja washike kura wengi? Are they trying to play reverse psychology that watu waseme sasa ai kama ni hivyo hatukuji kushika? But I can urge our lawyers kina Babu, fikeni koti mbio mbio bana. Hapo kwa mambo na data security itakuja kuwa ngumu. Itakuwa noma kiasi.
Yeah. Yes, habari zenu jioni ya leo. This is the president bunge la wananchi Githurai, naitwa Muthie wa Johi. And the issue of IEBC voter registration, nimeona some issues that mnasema kuna iris scan. So tunataka kujua watu wa IEBC, ni iris mnahitaji ama ile kitu mnahitaji ni our IDs and the fingerprint? Sababu mmeanza kuleta vitu zingine hatukuwa tumeelewana, vitu zingine hakuna law ina support. Sababu mkianza kusema mambo ya iris ni kitu moja mna expect ni some court orders zinasema hiyo voter registration ikuwe halted. Sababu you don't expect watu waamuke asubuhi waambie unahitaji iris zao bila any negotiation or discussion. So IEBC, check on that, sababu naona ni kama hamjajipanga. So mnatafuta other means za kuhalt this process. So hiyo ndio naweza sema, na vijana wote tujitokeze, tujiandikishe kama wapiga kura. Na about IEBC, hado hii kesi ya disability, wale watu wako able differently, tafadhali check on that, muweze kuwafikishia hii registration process pale mashinani. Lakini tumekubaliana ikija mashinani muondoe hiyo maneno ya iris. Iris zetu achaneni nazo. Watu wenye wako blind watachukuliwa nini? Ni iris mnahitaji ama mnahitaji voter register yenye iko sawa? So hiyo ndio maneno tumekubaliana kama wanabunge wa bunge la wananchi Githurai. Sisi tumemaliza moja. Kuna kitu kingine hapo?
Registration amesema.
This is for entertainment purposes only. So, have you heard that the Kenya's electoral body, the IEBC, are going to now be registering new voters, but there's a catch. They want to even take people's, okay, so they're going to take people's fingerprints, sijui what, but in the registration, they're also going to be taking people's irises. This happens days after they just launched the digital ID in the US, in the UK, and then I heard in some Asian countries, as in millions of people just all of a sudden didn't have access to their bank accounts, and the only way they were going to restore access was if they got this digital ID. New World Order much?
Yo, so this is how they're planning to entrap and police Gen Z. Because at 6.4 million is the target. So they're going to have all these irises and all this bio data. And you know what I heard, family? That the most expensive thing right now, the thing that is worth gold right now is people's data. And Kenya, we don't have the laws, the data laws or whatever, to protect people's data. I even heard SHA, SHIF, SHA, whatever that one, was actually done. Like the whole reason they moved from NHIF to SHA was to gather people's biodata and all that so that they could be selling it. And this stuff is worth billions to God knows who, the gates of this world. And so now they've come, they think they're so clever. Actually, they can now come and capture the Gen Z through taking all their biodata and their iris and their sijui what and their sijui who. Revolution is a must. It's the only way, family. If you know, you know. And it is what it is.
Kama umesubscribe. Sasa kuna story na trend hapa hivi na ni story ya kuskaniwa macho ukienda kuregister vote pale IEBC. Imekuwa inafunguliwa leo, leo ndio 29. Mimi mwenyewe nisha register, acha nikuonyeshe, ndio hii. Ndio hii voters card yangu, na nikisema nisha register inamaanisha already nishaskaniwa macho. Na mi kwanza nilikuwa nimeanza kuleta ngori, nikauliza huyo madam, ilikuwa ni madam aliniscan, nikamuuliza, "Hey madam, rada, mbona niscan macho?" Akaniambia, "Oh, hii ni system mpya IEBC imeleta, oh, ni story za biometric, oh." Akanielezea hizo vitu zote. Nikakaa hivi nikasema, sasa nirejistariwe ama nikose kurejistariwa? Nikasema wacha nirejistariwe juu sasa either way lazima tu nipige kura, na mi sitaki kutumia kuskaniwa macho kama excuse ya kukosa kupiga kura. Unajua nishaona wasee wako hiyo design eh? Kuna watu naona wanasema ati hawataenda kurejista kura sababu ya hiyo story ya kuskaniwa macho. Hebu nikuulize, na je, kama hiyo ni njia gava inaweza kuimetumia kudiscourage watu kukosa kwenda kupiga kura, alafu wewe mwenyewe ukue ushaingia kwa hiyo mtego? Hebu fikiria hivi, ile time fulani ya COVID kulikuwanga na story ati oh, wenye wamedunga hiyo ilikuwanga ni AstraZeneca hiyo kosa kosa watu walikuwa wanadunga ati yo wenye wamedunga hiyo ama wenye wajadunga watadedi. Si tuko tu hapa hivi mazee mpaka 2020. Mimi mwenyewe sikudunganga hiyo kitu na mi bado niko, so mi sioni ati big deal yoyote. Mbona mazee nyinyi mbona mazee kuna section ya watu wanaweza anza kusema zile za oh, sita register sababu ya macho. Sasa mi mazee niko pande ya Kasarani, nimerauka mapema. Unajua leo saa ni siku ya kwanza date 29 eh? Mi nimerauka mapema, nimeenda mazee, nimekimbia. Wasee mko Kasarani, mnajua hapa hivi Seasons mahali kuna ofisi za district commissioner. Nikafika hapo, hata nilikuwa nafikiria ni hiyo place, nikauliza hao wasee hapo, wakaniambia yezi sio hapa, kuna ofisi za IEBC Kasarani, akanionyesha mahali ziko. So mi sasa niharakisha sana, niko teketeke mazee, nifike jo, nikijiambianga vile kuna watu he, nimeenda nimefika, kushtuka ni mimi tu peke yake niko hapo hivyo. Nauliza hao staff zile za rada, kwani hao watu wengine wako wapi? Usikii mazee, amini usiamini. Na hii ni 10:30 tunaongelelea, mimi ndio mtu wa kwanza kufika kuregister kura. Nikakaa hivi nikajiuliza, guy, na ile reji yote tumekuwa tunakula mneti zile za wacha IEBC ifunguliwe tu recall, wacha IEBC kuja turegister kura, oh, wacha IEBC. Yani unajua sisi wa Kenya tulikuwa tumepostpone kila kitu. Okay, si kupostpone, tulikuwa tumepeg kila kitu on IEBC. Hata
Nimepata several messages zinakuja DM na WhatsApp, okay? Because my number is public. So wasa wananiambia niambie mavijana ati mtokee au maGen Z tokeni mwende mkafanya nini? Mwende mkachukue voters card. Na hii voters card kuna kitu ameongeza yenye mimi I don't agree with it. Una get? Kitambo ilikuwa ni ukuwe na ID. Na hiyo ndio kitu tulikuwa nauliza. Watu waache kuitishwa 2000, watu waende wakachukue personal IDs, alafu nini ifanyike? Wachukue voters card. Lakini wasee wameongeza vitu zao zenye wazungu wanaitisha. Na unasikia Bill Gotti, eh? Bill Gotti inasemekana huko hivyo US kuna watu wenye watakuwa considered Si watu wa Amero kama wataenda kuwa sijui scanning of the iris. Na unasikia wase wote ni wale wanaendaka kushika ile ukuta huko Israel, wanaenda na wana nini legions. Unaona wanaenda wanashika hizo maukuta za Israel huko hivyo. Guys, wanafanya iris scanning. Iris scanning for voting. Oh, unafikiria hiyo ni voting kweli? Hiyo ni njia ya kutudanganya through voting. Ndio sasa tupatiane info yenye, yani wewe sasa ujue tu hakuna kitu unaweza escape. Wewe unajulikana kila mahali huko. Ujue sasa data yako iko na kila iris yetu inaskaniwa ndio nini? Inahusianaje na voting? Iris scanning inahusianaje na voting? In fact naambia mayouth, cheki wa Kenya, share hii video kila mahali. Until IEBC imetoa hiyo kitu ya iris scanning, do not go to take any voting card. Wacha wajivotie, wacha wakuwe presidents. After all, we are up. Si ni kweli? Already tuko messed up. So kaeni na hizo voters card zenyu. Mimi I'm not going to tell any Kenyan, na mimi nikianza I'm not going to take any voting card if my eyes are to be scanned. Unless you fix that. Kenyans check kila mahali, and Kenyans we must demand. This is our right. You cannot continue forcing stupid, scrupulous, unknown things to us, and you're forcing them to us in order for us to access some things you think. No, it is our right to vote, and it is our right not to vote as well. If you want to vote yourself, take your family line up, go scanning your iris. We are not. And I'm calling on all Kenyans, pass across this message. Until IEBC withdraws and takes away that thing of iris scanning, we are not coming. And I am telling all Gen Zs out there, do not go. They already messed our country. They should fix it themselves.